Amani kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo umetuunganisha sisi watoto wako kwa ajili ya kumega mkate wa uzima, lakini pia kwa ajili ya kukuomba na kukusihi wewe kuwa katika maisha yetu. Na siku hii ya leo ninakuomba kila mmoja anayeshiriki katika ibada hii atoke amebarikiwa na alitukuze jina lako. Somo letu hili la leo ninaomba likaweze kuwa msaada mkubwa katika maisha yetu ya Ukristo, na kila mmoja akakuone wewe Yesu. Roho wako Mtakatifu atusaidie kuelewa tunapokuwa tunalisoma neno hili. Ninaomba haya ni katika jina lako Yesu, amen. Naam, tunayo dhini yetu ya maombi ya siku ya leo inayosema wokovu ndani ya muda, na tuna fungu letu kuu ambalo linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 27 na ule mstari wa kwanza. Pamoja na hii dhima kuu ya somo letu, lakini tunalo somo letu la pekee sana ambalo sasa lina kichwa cha habari kinachosema hatukustahili kabisa, hatukustahili kabisa. Hiki ndicho kichwa cha somo letu la leo, na ninatamani sana kila mmoja tufuatane pamoja kwa ajili ya kujifunza neno hili kutoka katika maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tutatembea na somo letu hili linalosema hatukustahili kabisa. Unajua, nipende kuzungumza nanyi watumishi wa Bwana kutoka katika maandiko matakatifu kwa namna ya pekee sana, kwamba hatukustahili kabisa ni somo ambalo tutajifunza katika siku ya leo chini ya dhima inayosema wokovu ndani ya muda. Katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu wa kisiasa, damu za watu wengi zinamwagika kwa sababu ya maandamano ya kudai kile wanachodhani kuwa ni haki. Watu wengi wanamwaga damu kwa sababu ya maandamano ya kudai kile wanachodhani kuwa ni haki kwao. Watu wengi wanaangamia, wanamwaga damu wakienda kudai kile ambacho wanadhani kuwa ni stahili yao. Kumbuka somo letu nasema kuwa hatukustahili kabisa, hatukustahili kabisa. Sasa nipende kukwambia rafiki yangu ya kwamba watu wengi wanakufa kwa sababu ya kufanya maandamano, wanaenda kudai haki zao, wanaenda kudai kwa viongozi wao wakubwa kile ambacho wanadhani kuwa wanastahili kwacho. Ni kweli kwamba viongozi, kwa sababu wao pia ni binadamu, hukosea. Ni kweli wao wanakosea, lakini rafiki yangu nikwambie kwamba kabla ya kudai haki yako inakupasa wewe kufanya ule ulio wajibu wako. Haleluya! Sijui tuko pamoja marafiki zangu. Kabla ya kudai haki yako unapaswa ufanye ule ulio wajibu wako, ufanye wajibu wako ambao unapaswa kufanya. Sasa watu wengi wanaangamia na wanamwaga damu kwa sababu ya kudai haki. Sikiliza nikwambie, yaweza kuwa hujanielewa bado, yaweza kuwa hujaelewa bado. Watu wengi wanaokufa katika maandamano ni watu maskini wanaodai haki zao, wanaodhani kuwa ni haki kwa ajili yao. Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaokufa kwa asilimia kubwa katika maandamano ya kudai haki katika ulimwengu, katika mataifa mbalimbali, ni watu wa hali ya chini, ni watu maskini ndio wanaokufa sana kwa sababu ya kudai haki. Katika suala la kisiasa, maskini wengi sana wanakufa kwa sababu ya kudai haki zao. Lakini ngoja nikwambie, yaweza kuwa kuna mtu mwingine anadai haki, anadhani kuwa anadai haki, lakini kwa kweli yeye mwenyewe hafanyi ulio wajibu wake, hafanyi wajibu wake, lakini anadai nini? Anadai haki. Hili jambo ambalo ni ajabu sana. Takwimu zinaonyesha ya kwamba takwimu na tafiti mbalimbali zimefanyika na kuonyesha kwamba maskini wengi hufa katika maandamano. 2019 maskini wengi walikufa kule Sudani kwa maandamano ya kupinga gharama ya maisha. Lakini 2017 na 23 ripoti za Human Rights Watch zinaonyesha kuwa watu wengi walikufa kwa risasi waliokuwa wakidai haki zao kule Kenya. Nadhani naongea na watu wa Kenya. 2017 na 2023, shirika linaloitwa Human Rights Watch, Human Rights Watch linatoa hizo taarifa ya kwamba watu wengi walikufa na hao watu ni maskini kabisa. Sasa rafiki zangu, ngoja niwaambie ya kwamba kuna mtu ambaye anadai haki lakini hafanyi wajibu. Mtu anadai atengenezewe miundombinu iliyo mizuri, lakini yeye hawezi hata kufanya kazi yeye binafsi. Anaidai serikali imsaidie, lakini yeye hafanyi wajibu amnaopaswa kufanya. Yaweza kuwa ametelekeza hata familia yake, yaweza kuwa hata watoto wake ametelekeza, lakini kwa serikali ni mwaminifu sana kudai haki yake. Sasa nikwambie ya kwamba katika somo la leo linakuambia ya kwamba fanya wajibu wako kisha udai nini? Kisha udai haki. Katika maandiko matakatifu pia tutaona, katika maandiko matakatifu tutaona baada ya anguko la mwanadamu, baada ya anguko la mwanadamu, mwanadamu hakustahili kwa chochote kile, hakustahili mbele ya Mungu, hakustahili. Lakini kile ambacho alikuwa anastahili na stahiki yake ambayo alipaswa kuipata mwanadamu baada ya kutenda dhambi ni nini? Alipaswa kufa. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 23 unasema ya kwamba maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo baada ya mwanadamu kutenda dhambi hakustahili kabisa kupata haki yoyote kutoka kwa Mungu isipokuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutambue ya kwamba sisi wanadamu hatustahili kabisa, lakini kitabu cha Isaya sura ya 64 na ule mstari wa 6 unasema ya kwamba na sisi sote tumekuwa kama watu, tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo haya mafungu yanatuthibitishia kuwa baada ya sisi kutenda dhambi hatustahili kwa chochote kile, isipokuwa tulistahili kupata nini? Kupata mauti. Lakini sikiliza nikwambie rafiki yangu ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaodai Mungu ni mkosaji, Mungu hana haki, Mungu hawatendei haki, na wanadai kwa kutumia maandiko matakatifu ya kwamba Mungu si mwenye huruma, Mungu si mwenye rehema, na wanafanya hayo madai wakidhani kuwa ni stahiki yao, kumbe siyo stahiki yao. Ni sawasawa tu na watu wa ulimwengu ambavyo wanatoka kwenda kudai na kufanya maandamano wakidai stahiki, wakati wao wenyewe hawafanyi wajibu unaowapaswa kufanya. Sasa je, wewe unafanya wajibu wako unaopaswa kufanya? Kuna mtu anaitwa Marcion of Sinope. Huyu alikuwa ni mwalimu katika kanisa la awali. Marcion of Sinope alikuwa mwalimu katika kanisa la awali, mwalimu wa dini. Ilikuwa katika karne ya pili ambapo alitangaza kuwa Mungu wa Agano la Kale si Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye hasira, ni Mungu ambaye ni mwenye sheria, ni Mungu ambaye anahitaji haki tu, hana rehema. Ni Mungu katili, anaadhibu watu kwa ukatili. Lakini sikiliza nikwambie rafiki yangu, muda wetu umetupa mkono, lakini ngoja nisikilize kwa makini ili twende pamoja. Marcion alidai hivyo. Ni kama watu wengine leo wanavyodai kuwa Mungu si mwenye haki, Mungu si mwenye rehema, lakini Mungu kwa kweli aliturehemu hata baada ya sisi kutenda dhambi na kuwa watu tusiostahili. Bwana Yesu asifiwe. Aliturehemu, na ndio maana Ukiangalia akamtoa mwanawe Yesu Kristo ambaye sasa ametufanya kustahili tena kwa mara nyingine, maana stahili yetu ilifanya nini? Iliondoka. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana na mpenzi msikilizaji unayesikiliza, ya kwamba ni muhimu tutambue ya kwamba sisi hatustahili, ila tunastahilishwa na Yesu Kristo. Mungu ametupa nafasi ya kustahili tena. Kwa hiyo hizi ni rehema. Hatukustahili kabisa. Baada ya kutenda dhambi hatukustahili kabisa kupata haki yoyote ya msingi kutoka kwa Mungu. Na hata wanasema kwamba Mungu ni mwenye ghadhabu, Mungu ni mwenye hasira, anaadhibu kwa ukatili, hana rehema. Hii ni tabia ya shetani kumwasilisha Mungu kama katili, lakini sio hivyo. Hatukustahili kabisa, hatukustahili kabisa kwa vyovyote vile. Kwa hivyo watumishi wa Bwana, napenda kuambia ya kwamba Biblia na neno la Bwana liko wazi, linatufunua sisi kama wakosaji tusiostahili. Na hivyo kama somo letu la leo linavyosema, hatukustahili kabisa. Ni kweli hatukustahili, na wala hatuna haki yoyote isipokuwa tunahitaji rehema na msaada wa Mungu mwenyewe kutusaidia. Katika siku ya leo nisikilize kwa makini, nitatoa tu namna ya pekee kwa muhtasari na kwa ufupi sana, kwa namna ambavyo Mungu amekuwa ni mwenye rehema hata katika zama mbalimbali. Mungu amejifunua kuwa ni mwenye rehema katika zama mbalimbali, pamoja na kuwa sisi hatustahili kabisa, lakini yeye amejifunua kuwa Mungu mwenye rehema, pamoja na kudai ya kwamba Mungu si mwenye rehema, Mungu anaadhibu kwa ukali. Kumbuka nimekuambia kuhusiana na Martin of Sinope alivyodai katika karne ya pili, alivyodai akisema ya kwamba Mungu si Mungu wa Agano la Kale, si Mungu mwenye huruma, si Mungu mwenye haki, si Mungu mwenye rehema. Alisema hivyo na alinukuu baadhi ya mafungu ya Biblia akisema ya kuwa si baba yake na Yesu Kristo ambaye tunasoma katika maandiko matakatifu, si baba yake na Yesu Kristo, kwa sababu kama Yesu ana rehema namna hiyo, inakuwaje? Inakuwaje awe baba yake na Yesu? Lakini katika historia Biblia inaonyesha ya kwamba Mungu amekuwa ni mwenye rehema. Nitachukulia scenario ya Daniel sura ya 9 mstari wa 24 hadi 25. Hiyo scenario ndio ambayo hasa leo natamani tufundishe namna gani ambavyo sisi hatustahili kabisa na jinsi ambavyo Mungu anatutendea mema kabisa pamoja na kutokustahili kwetu. Katika sura ya Daniel sura ya 9 24 hadi 25 nitakuonyesha jinsi ambavyo Mungu ni mwenye rehema na Mungu ni mwenye huruma kwa namna ambayo si ya kawaida. Haleluya! Mungu anatupenda sana. Mungu anatuthamini sana. Ni kwamba Mungu ametoa muda wa rehema kwa watu wake, hata wale ambao wastahili kabisa. Nikwambie rafiki yangu, pale unapokuwa unaishi, pale ulipo hapo, uhai ulionao ni muda wa rehema ambao Mungu amekupatia. Uhai ulionao ni muda ambao Mungu amekupatia kwamba uweze kumtambua yeye kuwa muumbaji wako. Hakikisha kuwa unatambua kwamba Mungu amekupatia muda wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye rehema sana. Ametuweka katika mazingira mazuri pamoja na kutokustahili kwetu, ametuweka katika mazingira mazuri kama ambavyo Waisraeli ametembea nao kwa zama tofauti tofauti, wakiwa ni watu wanaotenda dhambi, wanatenda maovu, wanaanguka anawainua, wanaanguka anawainua. Na mimi nitaenda kuangalia namna ambavyo Mungu aliwainua. Mungu aliwainua kwa namna mbalimbali. Nitatumia tu scenario ya Daniel sura ya 9 24 hadi 25. Ukisoma katika Biblia na katika historia, Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 14 hadi 16, utaona ya kwamba Waisraeli walimtenda Bwana dhambi, wakaabudu miungu, wakaabudu mabali, wakaacha Sabato, wakajifanyia sanamu za kuchonga, wakaacha ibada ile waliopaswa kuifanya. Na sasa hapa tunaona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 36, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 14 hadi 16 kwamba walimtenda Bwana maovu, hatimaye Mungu akachukia. Wewe makuhani, wewe manabii, wote wakafanya maovu, Mungu akachukia, na hivyo akawa amewapeleka utumwani Babeli. Historia inaonyesha kuwa hao watu walichukuliwa mwaka wa 506 BC. Na kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 24 fungu la 10, Wafalme wa Pili sura ya 24 fungu la 10, ngoja tulisome. Wafalme wa Pili, kabla hatujaenda hapo, Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa 10, neno linasema ya kwamba wakati ule watumishi wa Nebukadneza mfalme wa Babeli wakakwea kwenda Yerusalemu na mji ukahusuriwa. Fungu la 11 linasema na Nebukadneza mfalme wa Babeli akaufikiria huo mji hapo watumishi wake walipokuwa wakiuhusuru. Na Yekonia mfalme wa Yuda akatoka akamwendea mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wa watu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamchukua mateka katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake. Kwa hivyo neno la Bwana hapa inaonyesha ya kwamba baada ya Waisraeli kumtenda Bwana dhambi, Bwana akawaacha katika mikono ya Babeli, wakawa wamepelekwa utumwani, wakafungwa huko, wakawa watumwa. Lakini sikiliza, katika kitabu cha Danieli sura ya 10 tutaona ombi refu sana la Danieli akilia kwa ajili ya watu wa Mungu, wa Israeli ama kanisa la Mungu, kwamba mpaka lini watakuwa katika mateso kama haya, mpaka lini? Lakini ukisoma sasa, ukisoma katika sura ya 9 mstari wa 24 na 25, sorry, ukisoma katika sura ya 8, ndani ya sura ya 8 utaona habari ambavyo Danieli amekuwa katika mfululizo wa maombi, swala hili inamtatiza, na sura ya 10 vile vile anaona swala hili jinsi ambavyo inatatiza. Lakini ukisoma katika sura ya 9 kitabu cha Danieli fungu la 24 hadi 25 utaona Danieli anapewa majibu kwamba ni lini hawa watu tena watapata nafasi ya kuungama, ya kupatanishwa na Mungu. Katika kitabu cha Danieli sura ya kitabu cha Danieli sura ya 9, tufungue hapo tafadhali, tufungue hapo kitabu cha Danieli sura ya 9. Tafadhali tufungue hapo kitabu cha Danieli sura ya 9. Kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 24 na 25. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Fungu la 25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake Na handaki, naam katika nyakati za taabu. Kwa hivyo watumishi wa Bwana, tunaona ya kwamba Danieli anapewa majibu kuhusiana na kanisa la Mungu ama Waisraeli, ya kwamba wamepewa majuma 70 kwa ajili ya kufanya upatanisho na Mungu. Majuma 70 katika unabii ni sawa na miaka 490. Tuko hapa kwa ajili ya.
Praise the Lord. Hi everyone, my name is Nicola Wanjiru and I'm 9 years old. And I come from Cornerstone SDA Church. Today I have a memory verse that you must continue.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika kitabu cha Daniel sura ya 9 24 hadi 25 tunaona ya kwamba Mungu anatoa majibu kwa ajili ya kanisa lake ama Israeli, kwamba walipewa majuma 70 ya rehema kwa ajili ya kufanya tena nini? Upatanisho. Ni kwamba hao watu hawakustahili kabisa, walikuwa wakirudia dhambi mara kwa mara, hawakustahili kabisa. Lakini sasa Mungu anatoa tena rehema ya majuma 70 au miaka 490 kwa ajili ya wao kurejea kufanya reformation, kutengeneza maisha yao tena, ili kwamba waweze kupatana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi, Mungu wetu amekuwa ni Mungu mwenye rehema na amejifunua kwetu kama Mungu mwenye rehema, na tunapaswa kutambua ya kwamba muda anaotupatia kama muda wa rehema ni wa kutumia kwa namna ya pekee sana. Waisraeli walipewa miaka 490 ili kwao kufanya upatanisho, lakini hii miaka si kila mmoja alifikia hiyo miaka 490. Wengine walikufa wakiwa na umri mdogo tu wakiwa huko Babeli, na wengine walikufa wakiwa wazee sawa, lakini hii ulikuwa ni muda waliokuwa wamepewa taifa zima. Na hiyo miaka 490 inahesabiwa kuanzia mwaka wa 457 ambapo tamko la kujenga upya mji wa Yerusalemu lilitolewa na mfalme Artashasta Koreshi. Lilitolewa tangazo la kujenga upya. Kuanzia hapo miaka 490 ilihesabiwa hadi kufikia mwaka wa 34 AD ambapo Stefano anapondwa mawe. Ulikuwa ni muda ambapo sasa Waisraeli walipewa rehema tena ya kufanya upatanisho na Mungu wao. Sasa hebu fikiria rafiki yangu kwamba je, wewe Mungu amekupatia rehema ya muda gani kuhusiana na swala lako la wokovu? Wewe binafsi Mungu amekupatia muda gani kwa ajili ya kutengeneza maisha yako? Waisraeli walipewa miaka 490 ya rehema. Je, wewe una muda gani uliopewa? Je, mimi nina muda gani ambao nimepewa? Kumbuka sisi wanadamu muda wetu ni mfupi sana, na utambue ya kwamba haustahili kabisa wala sistahili kabisa. Mungu amenipatia muda wa rehema. Inaweza kuwa umekuwa mtu ambaye unafanya mambo ya ajabu, umekuwa mtu na unayefanya uzinifu, unafanya uzinzi, lakini bado Mungu amekuvumilia, amekupatia muda wa rehema ufanye upatanisho kabla hujafa. Tafadhali fanya upatanisho na Bwana siku ya leo, na kuomba ufanye upatano na Bwana siku ya leo, maana amekupatia nafasi ya wewe kutengeneza maisha yako. Usisubiri kesho wala kesho kutwa. Mungu amekupatia muda. Waisraeli walipewa muda mrefu sana. Mimi nilikuwa nikitafakari maisha yangu ya kwamba hapa kwa Tanzania rais anayechukua muda mrefu anachukua miaka 10 katika utawala. Na umri wangu huu nafikiri kwamba kuwaona marais hata watano ni kazi. Marais watano tu tayari nimezeeka. Marais watano tayari nimezeeka. Na wakati mwingine naweza nisifikishe hata huo muda.
Kwa hiyo muda wangu uko fixed sana. Kwa hiyo rafiki yangu, unapokuwa hai utumie huo muda kufanya matengenezo. Yaweza kuwa kila siku unasema ya kwamba nitarekebisha njia zangu. Bwana, aidha ulipelekwa gerezani, Bwana amekusaidia umetoka, tafadhali fanya matengenezo. Mungu amekupatia muda wa rehema. Haka ka muda ka uhai kafupi uliko nako ni ka muda ka rehema. Wokovu ndani ya muda. Unaweza ukadhani kwamba mimi bado nipo, bado nipo, bado nipo, kumbe hauna muda. Mithali sura ya 27 mstari wa kwanza unasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui yatakayozaliwa na lini, yatakayozaliwa na kesho. Lakini Yakobo sura ya 12 mstari wa 19 na fungu la 10 na hadi 19 hadi 20, na wenyewe unasisitiza ya kwamba muda unaotupasa kufanya matengenezo yetu ni sasa, sio kesho wala kesho kutwa. Muda wako uko limited sana. Rafiki yangu unayesikiliza katika usiku wa leo, katika wasaa huu wa maombi, tafadhali tengeneza maisha yako. Bwana amekupatia muda tena wa rehema. Inaweza kuwa umekuwa umezoelea dhambi fulani na unadhani ya kuwa bado una muda sana, utatengeneza maisha yako, na unadai kwamba Mungu hakusaidii. Wewe unamdai Mungu, umekuwa mtu wa kumwomba Mungu na kumlilia kwa shida zako, lakini hauko tayari kurekebisha maisha yako. Na kuomba rafiki yangu, tafadhali, tafadhali sana, katika siku ya leo Mungu amekupatia fursa nyingine. Muda ni leo, sio kesho. Maana kitabu cha Mithali kinasema usijisifu kwa ajili ya kesho. Dakika ni hizi, sio baadaye, si masaa mengine baadaye. Muda ndio huu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa ananong'ona ndani ya moyo wako, msikilize na ufanye uamuzi wa pekee kufanya matengenezo. Especially sisi vijana tuna changamoto zetu, tuna changamoto nyingi sana za maisha na hatuwezi, tunashindwa na dhambi. Dhambi mbalimbali zinatushinda, lakini Yesu anatuita, bado ana rehema, ana muda mwingi, ana muda mwingi, ana muda mwingi anatuvumilia, ana muda mwingi anatuvumilia. Lakini je, unaifahamu kesho yako? Waisraeli walipewa miaka 490 ambayo ni sawa na majuma 70 kwa ajili ya reconciliation, kwa ajili ya upatanisho. Lakini je, walifanya matengenezo? Hiyo miaka 490 ni muda ambao ulikuwa mrefu, lakini si kwa mtu mmoja mmoja. Wengi walikufa, wengi walikufa katika dhambi na wengi hawakuwa tayari kufanya matengenezo. Tunapaswa tufanye ulio wajibu wetu. Siku ya leo natamani niwaalike ndugu zangu ya kwamba Bwana tuhitaji tufanye upatanisho, turejeshe mioyo yetu kumtazama Bwana, tutubu makosa yetu, tukiri makosa yetu, ili kwamba tusafishwe, tutengeneze maisha yetu, tutengenezwe tuwe wapya tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndugu zangu, tunapoenda kufunga kipindi hiki, na waelekeni sana kwa namna ya pekee. Utasoma kwa muda wako mwenyewe Warumi sura ya 13, 11 hadi 12. Pia nakusisitiza ya kwamba rafiki yangu, unapaswa kutumia muda hivi sasa, si kesho wala kesho kutwa. Hivi sasa unapaswa utengeneze maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu ni mfupi sana, muda wetu uko limited, muda wetu uko limited. Kwa hiyo majuma 70 yanatuchorea picha ya kwamba Mungu ni mwenye rehema sana na anavumilia kwa muda mrefu. Miaka 490 aliyowavumilia Waisraeli haukuwa muda mfupi, ni muda mrefu sana. Lakini wewe sijui kwamba Mungu amekupatia muda gani. Mungu anafahamu muda wa rehema. Je, ni leo au ni kesho ndio mwisho? Wewe ufahamu, lakini nakuomba muda huu ambao uko hai unapaswa utumie kwa namna ya pekee, kwa ushupavu, kumng'ang'ania Yesu, kumfanya Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Bwana atusaidie. Ombi langu mimi jioni ya leo ni kwamba Bwana niwezeshe, nitie nguvu pale ambapo nimechoka katika safari ya imani, katika makosa yangu, niweze kurekebisha njia zangu, niweze kufanya upya njia zangu, niweze kutembea katika njia iliyo salama. Nami nakualika rafiki yangu jioni ya leo, karibu sana, karibu sana, karibu sana kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu.
Hii rehema ambayo tumepewa, rehema ya muda mfupi, maisha yetu yenyewe ni mafupi. Umejaliwa sana miaka 70, umejaliwa sana yani miaka 70 ndio maisha marefu. Sasa je, unafikiri kwamba utafikisha hata hiyo miaka 70 au kesho kutwa utakuwepo? Tafadhali rafiki zangu, na wasihini sana, sisi vijana tusimameni kwa namna pekee sana kumtumikia Bwana na kujikabidhi kwake, kufanya matengenezo. Na jioni ya leo natamani kila mmoja, kila roho ambayo imeshiriki katika ibada ya maombi ya siku ya leo iweze kuwa tayari kufanya matengenezo ya Bwana. Naam, kwa kusema hayo, Bwana atubariki sana tunapofanya uamuzi wa kumrudia Bwana katika mioyo yetu, tunapompatia Bwana nafasi kwa namna kwa muda mwingine tena. Na natamani na ombi langu ya kwamba tuweze kusimama moja kwa moja, tusiwe na tabia kuanguka anguka, tusiwe na tabia ya kuanguka anguka, tusimame moja kwa moja tukimwangalia Yesu kama kiongozi wetu. Rehema hii, rehema aliyotupatia, haya majuma yetu 70, miaka 490 yetu, ambayo yaweza kuwa ni siku moja tu. Mimi sifahamu wewe Bwana amekupatia muda gani? Waisraeli walipewa 490. Sifahamu. Sifahamu kama kesho utakuwepo, na mimi sifahamu kama kesho nitakuwepo. Lakini Bwana anatuita kwa namna pekee. Fungua moyo wako, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie na uweze kusimama. Usiwe mtu wa kuanguka na kuinuka, hapana. Nami natamani niombe. Kama una ombi lako, kama una ombi lako litume hapo. Natamani ulitume ombi lako. Kama una ombi, tuma ombi lako ili tuombe kwa pamoja kwa haraka haraka sana, maana muda wetu sasa umetutupa mkono. Naomba utume ombi lako na kisha tuweze kuomba kwa pamoja. Bwana atutie nguvu na tuweze kufanya matengenezo kwa namna ya pekee sana. Basi natamani kila mmoja atume maombi yake, na Bwana siku ya leo yuko tayari, yuko tayari kutusaidia endapo tutakiri makosa yetu, tutakiri na kukiri udhaifu wetu kwa namna ya pekee, kusema ya kwamba hatustahili. Bwana yuko tayari, Bwana yuko tayari kutupokea. Hata kama umekuwa katika dhambi fulani, addiction fulani ya madawa ya kulevya, labda katika uasherati, masturbation, Bwana yuko tayari kutusaidia. Addiction ya uvuta bangi, Bwana anaweza kusaidia. Addiction katika masuala mbalimbali, Bwana bado anaweza kutusaidia. Upo muda wa rehema ambao Bwana ametusaidia. Bwana yuko tayari kutupokea jioni ya leo. Ni furaha yangu na moyo wangu una imani ya kwamba sala zetu jioni ya leo zinapokelewa. Sala zetu jioni ya leo zinapokelewa. Basi karibuni kwa ajili ya maombi ya siku ya leo, ili tuweze kumwomba Bwana. Jehova mfalme wetu, tunaushukuru sana kwa ajili ya somo la leo, ya kwamba hatukustahili kabisa na hatustahili, ila umetupatia chance nyingine tena, kama ulivyowapatia Waisraeli majuma 70, ukawapatia muda wa majuma 70, majuma 70, majuma 70 kwa ajili ya reconciliation. Nasi Bwana tunakuja katika muda wetu huu mfupi wa maisha, ninakuomba tusaidie Bwana, tuweze kutengeneza maisha yetu kama vijana. Kama kuna dhambi fulani zimetulemea, ninakuomba Bwana ututue hiyo mizigo ya dhambi. Bwana, ninakuomba kila mmoja anayekiri udhaifu wake mpokee katika usiku wa leo. Tunapofanya matengenezo, tupokee Bwana katika siku ya leo. Kila mmoja katika usiku wa leo ashuhudie kusema nimekutana na Bwana katika usiku wa leo. Tunaleta mioyo yetu Bwana, tunaweka akili zetu mikononi mwako, tunaweka fikra zetu mikononi mwako. Aliye mgonjwa usiku wa leo apone, aliye matatizo mbalimbali Bwana msaidie. Nami Bwana umesikia na utatutendea, ni katika jina lako Yesu naomba, amen.